أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين والحقنا بالصالحين. افتح علينا بالحق فأنت خير الفاتحين. اجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وعدوا لأعدائك. نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك، برحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, popote pale mnaponitizama ulimwenguni, baada ya utangulizi hunu, leo tumeanza kikao kipya ambacho kwamba chenye unwani ya Man huwa Ibn Taymiyata aljawabu min kibari ulamai ahli sunnati wal jamaa. Nani Ibn Taymiya? Jawabu linatoka kutoka kwa wanazuoni wakubwa wa ahli sunnati wal jamaa. Lengo la kikao kama hiki ni kubainisha uovu, ufasiq na ukafiri wa Ibn Taymiya kutoka katika ndimi za ulamai wetu wakubwa katika ahli sunnati wal jamaa. Kwa nini tumeweka kikao kama hiki? Unajua, mara nyingi watu haya mambo wanayatizama kwa mitizamo ya akili zao za kawaida, hawayatazami kwa mitizamo ya sheria. Ukirejea katika Al-Qur'ani Al-Karim, katika malengo ya Qur'ani ni kubainisha njia na mbinu za ovu. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Surati Al-An'am, baada an a'udhu billahi minash shaitani rajim, wakadhalika nufassilu al-ayati walitastabina sabilul mujrimin. Wakadhalika, vile vile, nufassilu al-ayati, twazipambanua hizi aya zetu, walitastabina sabilul mujrimin, na ili iwe wazi njia ya waovu. Yaani katika malengo makubwa ya Qur'ani, katika malengo ya Qur'ani ni kubainisha na kuweka wazi njia na mbinu za ovu. Kwa nini Qur'ani yatuwekee mbinu na njia za ovu? Ili waumini waziepuke njia kama hizo, ili waumini wajitenge na njia kama hizo za ovu. Ndio maana yake utakuta kuna ayati nyingi katika Al-Qur'ani Al-Karim ambazo kwamba zimewataja kina Firaun kwa tafsil, kwa ubainifu mkubwa. Aelezwa Firaun, kibri chake, ukafiri wake, uovu wake ulivyokuwa, kisha mwisho hali yake ilikuwa vipi. Lengo lake nini? Lengo lake ni kutupa mawaidha, ni kutupa ibra mimi na wewe. Watajwa kina Qarun na mwisho wao mwovu ulivyokuwa. Watajwa Banu Israil na mwisho wao mwovu ulivyokuwa. Wahakadha, kuna waovu tele ambao kwamba wameelezwa katika Al-Qur'an Al-Karim tena kwa aya nyingi kabisa. Lengo la Mola Subhanahu wa Ta'ala katika mambo haya ni kutubainishia sisi waovu walikuwa vipi, njia zao zilikuwa vipi, ili sisi tuliepuke. Wahakadha, hata ukirejea katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi ambayo kwamba ameipokea al-Imamu al-Baihaqi, Mtume wasema hatta mata tar'auna an dhikri al-fajiri, nyinyi mutaendelea mpaka lini kuacha kumtaja muovu? Kwa nini hamtaki kumtaja na kumbainisha muovu? Hatta mata, ama katika riwaya nyingine imekuja ila mata tar'auna an dhikri al-fajr, mpaka lini nyinyi mutakuwa hamutaki kumweka wazi na kumbainisha mtu muovu? Udhkuruhu bima fihi hatta yahdharahu nnasu, mtajeni muovu kwa yale matendo mabaya aliyokuwa nayo, kwa yale maneno maovu aliyokuwa nayo, hata watu wamtahadhari. Kwa hivyo haya ni maamrisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kwamba lazima muovu atajwe. Na katika riwaya nyingine imekuja Idha dhaharatil bid'u, ama katika lafdhi nyingine imekuja idha dhaharatil fitanu, idha dhaharatil bid'u fi ummati falyudhhir alalimu ilmahu faman lam yaf'al fa'alayhi la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in. Pindi bid'a zitakapodhihiri katika umma wangu, na hakuna bid'a mbaya kama mtu kuzua katika itikadi, kama mtu kuzua katika dini, kama mtu kuzua na kubadilisha itikadi ambayo kwamba alifundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakuna bid'a mbaya kama mtu kuzua mambo ambayo kwamba yenye kwenda kinyume na Al-Qur'ani Al-Karim, kama mtu kuja akatuambia Mwenyezi Mungu ana mguu, Mwenyezi Mungu ana mkono, Mwenyezi Mungu ana mundi, Mwenyezi Mungu yupo katika sura ya kijana kitoto, Mwenyezi Mungu kadha. Hizi zote ni itikadi za Kiyahudi ambazo kwamba zinagongana moja kwa moja na aya za Qur'ani. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, Mwenyezi Mungu hafanani na kitu chochote, naye ni msikivu muoni. Katika aya nyingine asema fala tadribu lillahi al-amthal, msimpigie mifano Mwenyezi Mungu, ni makosa. Sasa akija mtu akaeleza mambo ambayo kwamba yenye kupingana na Qur'ani kama haya, hakuna bid'a mbaya kama hiyo. Kwa hivyo kama kuna mambo ambayo kwamba yafaa tuyakemee, basi biraqmi al-awwal, mstari wa mwanzo ni mambo kama haya. Idha dhaharatil bid'u fi ummati, pindi zitakapodhihiri bid'a katika umma wangu, falyudhhiri alalimu ilmahu, basi yule mwanazuoni mwenye elimu mwenye maarifa, huo ndio wakati wake munasib wa kudhihirisha elimu yake, huo ndio wakati wake wa kubainisha yale aliyopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Faman lam yaf'al, basi mtu ambaye kwamba atakuwa na elimu, atakuwa na maarifa na bid'a na mambo maovu kama haya yakadhihiri, na yeye hakudhihirisha ile elimu yake, fa alayhi la'natullahi, basi laana ya Mwenyezi Mungu imshukie juu yake, wal malaikati, na laana ya malaika iwe juu yake, wannasi ajma'in, na laana za watu wote ziwe juu yake. Sasa sisi kwa kuwa hatutaki tuwe katika hawa watu ambao kwamba waliolaaniwa kwa ushahidi wa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndiyo maana yake tukaweka kikao kama hiki kumbainisha mtu kama huyu, hata tuondoshe dhima mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kisha kazi iwe ni kwenu nyinyi ndugu zangu ambao kwamba nazungumza na nyinyi wakati kama hunu, kufuata ama kutokufuata, kwa sababu wajibu wa mwanazuoni ni kubainisha, hana kazi ya kuwalazimisha watu kufuata yale aliyoyabainisha. Hakadha ndiyo kazi ambayo kwamba waliokuwa nayo manabii wote. Mola Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kumbusha, hakika yako wewe ni mkumbushaji, lasta alaihim bimusaitir, huna kazi ya kuwalazimisha watu kufuata yale ambayo kwamba unayowafundisha. Hata sisi pia twasema hatumlazimishi mtu kufuata haya tunayoeleza, lakini twabainisha tu ili mwenye akili aelewe na azingatie. Kwa hivyo haya ndiyo maamrisho ya Qur'ani na Sunna katika kubainisha watu waovu. Suala kama hili ndugu yangu, kama si msomi waweza kuona ni suala la kawaida tu, lakini ni suala ambalo kwamba lina umuhimu mkubwa katika dini, lina umuhimu mkubwa na lina nafasi kubwa katika dini yako, kuwajua waovu ni kina nani, wema ni kina nani. Wema ili uwafuate, ili uwaige, ili uambate zile njia zao ambazo kwamba walizozifuata hata wakapata radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia uwajue waovu ili ujue mbinu walizozitumia, mitego walioiweka, ili uitahadhari usiangukie pua kama walivyoangukia pua wao wakapata hasara duniani na akhera. Na kwa kuzingatia umuhimu kama huu na kuzingatia nususi kama hizi, ndio manake katika sheria yetu kuna elimu nzima ambayo kwamba iliyotokana na mambo haya niliyoeleza, ya kuwaeleza watu ovu na kuwajua watu wema. Kuna elimu ambayo kwamba inaitwa katika jumla ya elimu za hadithi inaitwa ilmu aljarhi wa ta'dil.
Ilmu aljarhi wa ta'dil ni elimu iliyosimama katika misingi ya kuwaeleza waovu kwa majina yao, tena mmoja mmoja. Fulani huyu aitwa fulani bin fulani, huyu alikuwa ni mrongo, huyu alikuwa ni mlevi, huyu alikuwa mfitinishaji, huyu alikuwa kadha wa kadha. Yametungwa majitabu makubwa makubwa. Wao angalia kama kitabu cha At-Tahdhib, Tahdhibul Kamal cha al-Imam al-Hafidh al-Mizzi, kitabu kubwa mujalladat. Lengo lake nini? Ni kukubainishia wewe kwamba fulani alikuwa ni mwovu, manake tahadhari naye, fulani alikuwa mwema, fulani alikuwa hivi, fulani alikuwa hivi, kwa majina yao mmoja mmoja ubainishwa. Ilmu aljarhi wa ta'dil, na twaisoma. Sasa lau ingelikuwa haifai kuwataja waovu kwa majina yao na kubainisha uovu wao, elimu hii isingewekwa. Na lau ingelikuwa elimu hii haikuwekwa, elimu ambayo kwamba tuko nayo ingekuwa na matatizo mingi, kwa sababu aweza kukueleza mtu kitu kafikiri ni mtu mwema, kumbe ni jitu ovu, levi, rongo, likaja likakuletea mafunzo ambayo kwamba si ya sawa, na wewe ukayatukua ukapotea. Kwa sababu wenyewe wanaozuoni wanasema kama anavyosema al-Imam Muhammad bin Sirin, kama ilivyo katika muqaddima wa Sahih Muslim, ya kwamba inna hadha al-ilma dinun, hakika hii elimu ni dini, fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, basi tizameni mwatukua hii ni dini yenu kutoka kwa nani? Fandhuru amman ta'khudhuna dinakum. Sasa kuna watu ambao kwamba walikuwa ni waovu na wamezua mambo maovu katika dini, lakini dhahiri yao wanaonekana ni wanaozuoni. Idhan ni wajibu tuwabainishie watu ili wawajue fulani alikuwa ni mwovu, fulani alikuwa ni mwovu, ili wawatahadhari, ili wawe na tahadhari na watu kama hao. Kwa kuzingatia haya ndio manake tukaweka kikao kama hiki. Kwa hivyo usione kikao kama hiki ni kikao ambacho kwamba labda cha utesi, cha kusengenya, ambacho kwamba hakina maana, ambacho kwamba ni watu tu kwa mihemko yao na chuki zao ndio manake wameamua kukiweka. Hapana, ni kikao ambacho kwamba kina misingi katika Al-Qur'an Al-Karim, kina misingi katika As-Sunnah An-Nabawiyya, kina misingi katika aqwal na katika vitendo na katika ulumi za wanazuoni wetu wa Ahli Sunnah wal Jamaa. Leo nitaanza na Al-Imam Al-Allama Shihabuddin Ahmad bin Muhammad bin Ali Ibn Hajar Al-Haytami Al-Shafi'i. Huyu Al-Imam Ibn Hajar Al-Haytami ni mmoja katika wanazuoni wakubwa wa Ahli Sunnah wal Jamaa, ni mmoja katika wanazuoni na fuqahai wakubwa katika madhhabu ya Al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, ambaye kwamba alizaliwa mwaka wa 909 na akafa mwaka wa 974 Hijria. Huyu ni mwanazuoni mkubwa ambaye kwamba aliandika kitabu chake kinaitwa Al-Fatawa Al-Hadithia, na kutoka hapa ndipo nitanukulu maneno haya ya mwanazuoni kama huyo. Sisi kabla ya mwaka mmoja, hii ni jumla mu'taridha taban, kabla hatujaendelea, kabla ya mwaka mmoja tulianza kumweleza huyu Ibn Taymiyyah kutoka katika vitabu vyake, tukasherehesha manhaji yake mbovu, itikadi zake mbovu, lakini lilasafi shadid, kwa masikitiko makali, zikazuka tuhuma nyingi dhidi yetu ya kwamba sisi tuna chuki na Ibn Taymiyyah, bali baadhi yao wengine wakasema huyu si msunni kamwe, huyu ni mshia. Maana katika madarasa yetu ya Ahli Sunnah wal Jamaa, katika misiba tuliokuwa nayo ni kwamba mtu ukiwa ni mpenzi wa Ahlul Baiti, ikiwa wawatetea Ahlul Baiti, ikiwa wawapinga watu wa bid'a, basi wewe utaitwa ni Shia, huyu ana chuki, huyu kadha. Kwa hivyo yakazuka mambo mingi ya kuzuka. Hata lengo lao ni hata yale maneno yetu tunayoeleza yaonekane hayana maana. Maana baada ya kushindwa mawahabi na wasaidizi wao, baada ya kushindwa kutufesi sisi kwa hoja, baada ya kushindwa kuvunja hoja nzito ambazo kwamba tulizozitoa kwa muda mrefu, wakaona njia nyepesi ya kumwangusha huyu bwana si kumfesi kihoja, tumeshindwa. Njia nyepesi ya kumwangusha huyu bwana ni kumzushia tuhuma, ni kumtukana, ni kumkejeli, hata tumchafue katika jamii ili jamii imuone ni mtu ambaye kwamba hana maana. Lakini hizi ni mbinu zafahamika za watu ambao kwamba walioshindwa.
Ni mbinu za wajinga, watu wenye akili wote wazifahamu. Sasa ndio manake tukaona inabidi tuweke kikao maalum cha kuwaeleza wanaozoni wa Ahli Sunnah wal Jamaa ambao kwamba waliyesema na wakayaandika na wakayahubiri yale yale ambayo kwamba waliokuwa wakiyahubiri. Sasa suali ambalo kwamba tulielekeza kwao kabla hatujaanza kikao, je, na hao pia walikuwa ni mashia? Je, hao pia walikuwa wamelipwa senti ili wamchafue Ibn Taymiyyah? Je, hao pia walikuwa ni wajinga hawaelewi maneno ya Ibn Taymiyyah kama tunavyotuhumiwa sisi? Na ala fikra, huyu Ibn Hajar al-Haytami si mshia wala hajatuhumiwa ni katika mashia, bali ni katika watu ambao kwamba wanaochukia mashia, ni katika watu ambao kwamba waliowashambulia mashia vibaya sana. Hata akaandika kitabu chake ambacho kwamba anakiita As-Sawa'iqul Muhriqa, ni kitabu rasmi amekiandika kwa sababu ya kuwashambulia mashia. Kwa hivyo huyu si mshia, bali huyu ni katika wapenzi wa Muawiya. Nadhani ukisema tu huyu ni katika wapenzi wa Muawiya na ni katika watu waliokuwa wakimtetea Muawiya, hakuna mtu atakuja kuambia kwamba huyu ni mshia. Huyu aliandika kitabu hasa ambacho kwamba chaitwa Tathiru ljanani wal Lisan, lengo lake ni kumtetea Muawiya bin Abi Sufyan. Akaja shekhe letu na kiongozi wetu Maulana al-Imam Hujjatul Islami wal Muslimin al-Mujaddid al-Muhaddith Sayyidi Hassan bin Ali As-Saggaf akakifanyia naqdi hiki kitabu, akaandika kitabu chake Naqdu Kitabi Tathiri al-Janani wal Lisan. Hiki ni kitabu cha kukosoa kitabu ambacho kwamba chaitwa Tathiru al-Janani wal Lisan, sio Tathiru al-Jinani, Tathiru al-Janani wal Lisan. Kuna janan alafu kuna jinan. Janan ni moyo, jamo yake ni ajnan, jananun ajnanun ni moyo. Alafu kuna jinan ni jamu ya janna, jannatun jannatun wa jinanun. Jinan ni katika jamu ya janna na janan ni moyo. Kwa hivyo naqdu kitabi tathiri aljanani wal lisan ta'lifu al-allamati al-faqih Shafi'i Ibn Hajar al-Haytami. Ni kitabu hicho cha Ibn Hajar al-Haytami, huyu ambaye kwamba tunukulu maneno kutoka kwake, aliandika kumtetea Muawiya bin Abi Sufyan. Maulana Sayyidi Hassan bin Ali As-Saggaf akaja akamradi vizuri sana, na ni kitabu kizuri sana na usia talabatul ilmi wakisome. Kwa hivyo nimeweka utangulizi huu kabla ya kunukuu maneno yake, hata tusije kwamba hao mashia nao, maana jamaa hawana haya wala hawajeri kusema urongo. Hapana, tumeleta mkadima huu. Ameandika kitabu kuwashambulia mashia, ameandika kitabu kumtetea Muawiya bin Abi Sufyan. Kwa hivyo huyu si mshia, ni msunni safi kabisa, bali huyu ni katika Shafiia. Asema katika kitabu chake hiki Al-Fatawa Al-Hadithia, chapa ya Darul Muhajir linashri wat-tawzi'i, tahqiq ya Ibrahim Makki, chapa ya mwaka 1436 2016 miladia, chapa ya kwanza, katika ukurasa wa 166 asema Ibn Hajar al-Haytami, i'tiradhu Ibn Taymiyyah ala mutaakhir as-sufiyyati wa lahu khawariq ila akhirih. Yani huu ni mlango wa kueleza kuwakosoa Ibn Taymiyyah masufi waliokuja nyuma, na ana mambo ambayo kwamba aliyovunja ada, yani kuna mambo ambayo kwamba Ibn Taymiyyah alivunja ijmaa ya Ahlus Sunnah wal Jamaa. Asema wasuila nafaa Allahu bihi bima lafdhuhu, na aliulizwa Ibn Hajar al-Haytami suali ambalo kwamba tamko lake ni hili: wasuila nafaa Allahu bihi bima lafdhuhu, aliulizwa hivi: libni Taymiyata i'tiradun ala mutaakhiri sufiyati. Ibn Taymiyyah ana mambo ambayo kwamba aliwakosoa masufi wale waliokuja nyuma nyuma, walahu khawariqu, na ana mambo ambayo kwamba si ya kawaida, ni mambo ya ajabu, fil fiqhi wal usuli, katika fiqihi na usuli. Fama muhassilu dhalika, hili likoje? Aulizwa sasa Ibn Hajar al-Haytami. Sikia jawabu la al-Imam Ibn Hajar al-Haytami, mmoja katika maimamu wa Ahli Sunnah wal Jamaa, mmoja katika mafukahai wakubwa wa Shafi'ia.
Ajibu vipi kumweleza huyu bwana aliyemuuliza kumhusu Ibn Taymiyyah? Akasema faajaba biqaulihi, Ibn Hajar al-Haytami akajibu kwa neno lake hili, Ibn Taymiyata, huyu Ibn Taymiyyah abdun, ni mja ambaye kwamba khadhalahu Allahu, Mwenyezi Mungu alimwacha, Mwenyezi Mungu alimsaliti, wa adhallahu, akamwacha apotee, wa amahu, akamwacha akamfanya kuwa ni pofu, wa asammahu, akamtia uziwi, wa adhallahu, na Mwenyezi Mungu alimdhalilisha. Huo ni mwanzo wa jawabu la Ibn Hajar al-Haytami kwamba Ibn Taymiyata abdun khadhalahu Allahu wa adhallahu wa a'mahu, ni mja ambaye kwamba ni kipofu huyu, ziwi, mpotevu. Si maneno yangu haya. Kisha akanena wabidhalika, na kwa sababu ya hilo, saraha al-a'immatu alladhina, walibainisha maimamu ambao kwamba bayanu, waliobainisha fasada ahwalihi, uovu wa hali zake, wakadhiba aqwalihi, na waliobainisha urongo wa kauli zake. Asema Ibn Hajar al-Haytami, kwa sababu hizo alizozieleza ndio manake maimamu wakabainisha uovu wa hali zake na urongo wa maneno yake. Kwa hivyo Ibn Taymiyyah hali yake ilikuwa ni mbaya, Ibn Taymiyyah alikuwa ni mrongo, yale yale tuliokuwa tukiyabainisha. Huo ni mwisho wa jawabu la Ibn Hajar. La, endelea kuwa nami. Waman arada dhalika, na mwenye kutaka kulijua hilo, faalaihi bimutalaati kalami limami lmujtahidi, basi lazima ayapitie maneno ya imam ambaye kwamba aliofikia daraja ya ijtihadi, almuttafaqi ala imamatihi, ambaye kwamba wanazuoni wa ahlu sunna, wanazuoni wa Shafiia wamekubaliana juu ya uimamu wake, wa jalalatihi, na utukufu wake, wa bulughihi martabata alijtihadi, wanazuoni wamekubaliana kwamba huyu alifikia daraja ya ijtihadi. Abil Hasan Subki, al-Imam Abil Hasan Subki wa waladihi, na asome maneno ya mtoto wake Attaji, maneno ya mtoto wake ambaye kwamba aitwa At-Taj Subki. Kuna al-Imam Abul Hasan Subki na kuna al-Imam Tajuddin As-Subki. Huyu ni mtoto wa Abil Hasan Subki. Asema Ibn Hajar al-Haytami, ukitaka kupata uhakika wa haya ninayosema, basi soma maneno ya maimamu kama hao, wa Sheikh al-Imam al-Izz ibn Jamaa, na asome maneno ya al-Imam Ibn Jamaa wa ahli asrihim, na watu wa zama zao, kwa sababu hao maimamu alowataja ni maimamu ambao kwamba walikuwa katika zama za Ibn Taymiyyah. Bali huyu al-Imam Izz ibn Jamaa ni qadhi katika makadhi ambao kwamba walihukumu kifungo kwa Ibn Taymiyyah, yani ni katika makadhi ambao kwamba kesi za ufisadi na uovu na kueneza itikadi mbovu za alizokuwa akizifanya Ibn Taymiyyah zililetwa kwake, aliletewa kesi kama hiyo na akahukumu pamoja na makadhi wengine afungwe huyu Ibn Taymiyyah. Kwa hivyo maneno yake yana mizani na yana uzito mkubwa kuliko maneno ya hawa wauza supu na wauza pweza ambao kwamba wanaojitokeza sasa hivi kumtetea na kusema haya si kweli, haya si kweli, ni urongo, amesingiziwa. Sasa tufuate maneno ya huyu imamu ambaye kwamba aliishi na huyu bwana, au tufuate maneno yako wewe mtoto wa juzi na jana ambaye kwamba humjui wala humfahamu Ibn Taymiyyah? Na al-Imam Izz ibn Jamaa katika maimamu wakubwa ambaye kwamba akubalika hata kwa mawahabi pia watumia vitabu vyake. Wa ghairihim min ash-shafi'iyyati wal-malikiyyati wal-hanafiyya, na asome maneno ya wanazuoni wengine katika wanazuoni wa Shafi'iyya na Malikia na Hanafia. Walam yaksur i'tiradhuhu ala mutaakhiri sufia, bali kule kukosoa kwake Ibn Taymiyyah hakukuishia tu kwa masufi peke yake, bali i'taradha ala mithli Umar ibn al-Khattabi, bali alimkosoa mpaka Sayyiduna Umar ibn al-Khattabi wa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhuma kama yati, bali alimkosoa al-Imam Ali ibn Abi Talib kama itakavyokuja. Bali katika masahaba waliotukanwa na wakakosolewa na wakashambuliwa vibaya na Ibn Taymiyyah al-Harrani ni al-Imam Ali ibn Abi Talib. Al-Imam Ibn Hajar al-Haytami yasema walhasil, kiufupi ni kwamba alla yuqama likalamihi waznun, maneno yake huyu Ibn Taymiyyah Haitakikani wala haifai yapewe mizani yoyote, yani haifai kuyajali maneno ya Ibn Taymiyyah. Bal yurma fi kulli wa'rin wa hazan, bali inabidi yatupwe katika kila jabali na sehemu ngumu. Yani kwa maana maneno ya Ibn Taymiyyah hayafai kuchukuliwa, haifai kuzingatiwa, bali inabidi yatupwe, yapigwe katika ukuta ama yatupwe katika debe la taka. Wayu'taqada fihi annahu mubtadi'un, suala ambalo kwamba linalotakikana kwa waumini ni kwamba inabidi wamuitakidi kwamba huyu Ibn Taymiyyah ni jicho la bid'a, dhalun, potevu, wa mudhillun, na ni mtu mwenye kupoteza, wa jahilun, na ni mjinga. Allahu akbar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Yale yale tuliokuwa tukiyasema kwamba Ibn Taymiyyah ni mtu wa bid'a, Ibn Taymiyyah ni muovu, Ibn Taymiyyah ni mpotevu, ni mpotoshaji, ni mjinga, ghalin, bali mtu aliyepindukia katika ujinga. Amalahu Allahu biadlihi, Mwenyezi Mungu amiliane naye kwa uadilifu wake. Yale yale tuliokuwa tukiyahubiri na jamaa wakaweka khutba za Ijumaa kabisa kutushambulia sisi, tukawekewa vikao kushambuliwa sisi. Hayo hayo ayataja al-Imam Ibn Hajar al-Haytami. Allahu akbar. Wa ajarana min mithli tariqatihi, Ibn Hajar al-Haytami asema wa ajarana, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atulinde, min mithli tariqatihi, kufuata njia ya mfano wa njia ya huyu Ibn Taymiyyah, wa aqidatihi, na itikadi yake, wa fi'lihi, na vitendo vyake. Amin, amin. Yani Ibn Taymiyyah ni mtu mpotevu, ni mtu mjinga ambaye kwamba maimamu wakubwa kama Ibn Hajar al-Haytami amuomba Mwenyezi Mungu atulinde tusije tukaingia katika upotevu wa njia za Ibn Taymiyyah, katika ujinga wa Ibn Taymiyyah. Sasa kosa letu liko wapi tukiwafiki maimamu wakubwa kama hawa? Ikiwa nyinyi mwafuata maimamu hawa, na ni imamu mkubwa, ana vitabu vingi vya fiqh huyu. Huyu ni katika shurahi wa Minhaju Talibina ya Alimamu Nawawi, na sharhi yake ni umda, ni tegemezi kubwa katika madhehebu yetu Imam Shafi. Bali mtu usiposoma sharhi yake ya Ibn Hajar al-Haytami juu ya Minhaju Talibina ya Imamu Nawawi, bado huzingatiwi kama ni faqihi katika madhehebu yetu Imam Shafi. Yani kama wewe ni faqihi, wewe ni mtu unasomesha fiqh na hujasoma sharhi yake huyu, hujasoma sharhi ya al-Imam Ibn Hajar al-Haytami ala Minhaji Talibina lilimam Nawawi, wewe huzingatiwi kama ni faqihi, wewe bado ni mtoto mdogo katika fiqh, hata kutambaa bado ndio anza kuketi wewe. Manake ni umda, ni mtegemezi huyu, na ana tahqiqati nyingi za fiqh ambazo kwamba tuzitegemea. Sasa huyu naye ni mjinga, huyu naye hawezi kusoma mayaka vitabu vya Ibn Taymiyyah kama alivyosema kijana mmoja katika vijana wa Mambrui, mmoja katika vijana hovyo Mambrui alituambia kwamba sisi hatuna uwezo wa kumkosoa Ibn Taymiyyah kwa sababu hata vitabu vyake hatujui kusoma hata mayaka vitabu vya Ibn Taymiyyah. Sasa sijui vitabu gani hivyo ambavyo kwamba hatujui kuvisoma mayaka na ni vitabu gani ambavyo kwamba tulikuwa tukivichambua siku zote. Haya, sisi tushambulieni tu, ruhusa. Sasa huyu pia naye mweza kumshambulia namna hiyo? Taban sisi si katika wale watu ambao kwamba wanaijua haki kupitia watu, hapana. Sisi tufuata maneno ya Imamu Ali bin Abi Talib ya kwamba alhaqu la yu'rafu birrijal, haki haijulikani kwa watu. I'rif alhaqa ta'rif ahlahu, ijua haki utajua watu wa haki, wa'rif albatila ta'rif ahlahu, na ijua batil utaijua utajua watu wa batil. Sisi tuwajua watu wa batil kupitia batil, na tuijua haki kupitia haki, na tuwajua watu wa haki kupitia haki. Mpaka hapa tutakoma katika kikao chetu cha mwanzo, na insha Allahu taala tutaendelea na maudhui kama hii katika kikao kinachofuatia. Kwa hivyo tuwe makini, tuwe pamoja, tuwe sambamba mpaka hili suala libainike. Tutaendelea kunakili maneno wanazuoni wa Ahlusunna wal Jamaa mmoja mmoja, na katika kikao kinachofuatia pia tutakuja kusoma ibara nyingine pia za Ibn Hajar al-Haytami ambazo kwamba ni nzito zaidi ya hizi kumuhusu nani? Ibn Taymiyyah al-Harrani. Wallahu yaqulu al-haqqa wa huwa yahdi as-sabil. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.